Baada ya kutazama video hii nimeamini kwamba Wanigeria ni watu wa binafsi sana, ni watu ambao linapokuja kwenye swala lao wao wanakuwa wako front sana na huwa wanaumia sana pale ambapo mataifa mengine yanakuwa yako ahead kwenye jambo fulani, haswa kwenye ulimwengu wa entertainment. Na nikaprove kwamba kuna uwezekano mkubwa sana wa Nigeria watakuwa wana mind sana mafanikio ambayo kayapata mwanamuziki Tyla kutoka nchini Afrika Kusini. Hii ni mara baada ya hii hapa video ambayo inamuonyesha Tyla akicheza na mwanamuziki King wa R&B anaitwa Usher Raymond, ambapo siku chache zilizopita alikuwa anatumbuiza huko Brooklyn nchini Marekani. Video hii inamuonyesha Usher akiwa anacheza na Tyla, amemfuata Tyla pale anacheza naye, lakini kuna sehemu fulani Tyla anaonekana kama anapishana na Usher, Usher alipokuwa anataka kucheza naye. Lakini ukimwangalia vizuri Usher Raymond utagundua kwamba kuna ishara ambayo alimuonesha Tyla kwamba sogea huku. Sasa wa Nigeria wao wametafsiri kama vile Tyla alikuwa anamkataa Usher Raymond kucheza naye. Karibu sana, mimi naitwa Ricky na hii hapa ni Rick Media, sehemu pekee ambayo tunakupa info za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Nikukumbushe tu kwamba unaweza kuwa mwanafamilia wa Rick Media kwa kusubscribe YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini ukisha subscribe hakikisha una turn on notification hapo kwenye, inamaanisha kwamba unabonyeza alama ya kengele. Azatoje kuhusiana na Usher Raymond na Tyla. Hii video inamuonyesha Usher Raymond akiwa ameshuka, akiwa anacheza na Tyla. Amemfuata Tyla pale sehemu ambayo alikuwepo, sehemu ya mashabiki na kuanza kucheza naye. Hii show kwanza ilikuwa ni show ya Usher Raymond yeye mwenyewe, na aliamua kumfuata Tyla kwa sababu Tyla ni msanii mkubwa na wimbo uliokuwa unachezwa hapo, unapigwa hapo, ni wimbo wa Tyla unaokwenda kwa jina la Water. Hii ni worldwide smash hit ambayo imetoka mwaka jana. Sasa wakati Usher Raymond anacheza na Tyla amemfuata pale, kuna namna fulani hivi Tyla kama alikuwa anaona aibu, lakini pia tunamuona Usher Raymond anamuonesha ishara Tyla hapa kwamba sogea kwa huku, mimi nikae upande huu hapa. Anamuonesha ishara ya kidole kama unavyokiona hiko hapo kidole chake, mkono anamuonesha kwamba sogea huku. Sasa hichi kitendo cha Tyla kusogea upande huu, wa Nigeria wameichukua kama vile Tyla amemkataa Usher Raymond na kuanza kumaccuse, na siku zote wamekuwa wakimponda sana. Ni mtu fulani ambaye wanasema kwamba anajisikia kwamba hastahili hata nafasi ambayo ameipata, ni kama mtu ambaye ametengenezwa kufika hapo alipofika. Kama unakumbuka kwenye tuzo za Grammy na BET, bidada amempiga chini Davido, amepiga chini wasanii wengi sana wa Nigeria. So ni kitu ambacho kwa upande wa Nigeria wanaumia sana na amekuwa kama threat kwao. So ukiona jinsi gani ambavyo wanamchukia Tyla, wanatafuta kila mbinu ya kuhakikisha kwamba Tyla asionekane katika positive way. Na hii sasa hata wasanii wa Bongo hapa Tanzania au East Africa kwa ujumla wanapaswa kujua kwamba wa Nigeria wanatupenda, lakini inapokuja kwenye swala zima la kuwapita kwenye mafanikio, basi kuna sehemu fulani huwa wanatukazia sana. Ukiangalia jinsi ambavyo msanii kama Diamond Platnumz alikuwa karibu sana na wasanii wa Nigeria, na mpaka sasa hivi wapo ambao wako nao poa, lakini kuna sehemu fulani ambapo Diamond Platnumz mafanikio fulani alifika sehemu ambayo akawa anachukua tuzo kubwa za ulimwengu kama vile MTV EMA na tuzo zingine, tuzo za BET, kuwa nominated huko. Unaona kabisa kwamba wa Nigeria wakaanza kumkazia na kuna barrier fulani akaanza kuwekewa, na hata Diamond ameshafunguka kuhusiana na issue hii nzima, jinsi ambavyo kuna figisu nyingi sana kwenye soko la muziki la kimataifa. So nikasema nikusogezee uone jinsi gani ambavyo wa Nigeria walivyokuwa wako serious sana kwenye jambo lao. Ukipita kwenye blog zao leo, story nzima ni kuhusiana na Tyla, kwamba Tyla amemuignore Usher Raymond. So it's like kumfanya Tyla aonekane kwamba ni mtu fulani ambaye anadharau, kama akamchukulia poa Usher Raymond ambaye ni mtu ambaye ana heshima kubwa sana kwenye soko la muziki duniani kwa ujumla.